Moja ya shambulio lililofanywa na jeshi la Israel IDF katika jengo moja mjini Beirut nchini Lebanoni linatajwa kumuua msemaji wa kundi la wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon, Mohammad Afif. Kiongozi huyo wa kundi linalotajwa kuiumiza kichwa Israel katika ukanda wa Mashariki ya Kati aliuawa katika shambulio hilo la Jumapili jioni Novemba 17, 2024. Ni msemaji wa Hezbollah Mohammad Afif, na taarifa ya kifo chake imetolewa na kundi hilo. Katika shambulio hilo, mbali na kiongozi huyo kuuawa, watu wengine watatu wamejeruhiwa wakati kombora lilipolengwa eneo linalotajwa kuwa na msongamano wa watu la wilaya Ras al-Nabaa, mji mkuu wa Lebanon. Hadi sasa raia wa Lebanon wanaendelea kuyakimbia makazi yao kuelekea mashariki mwa nchi hiyo ili kuepuka mashambulizi ya vikosi vya Israel vinavyotangaza kuyatwaa baadhi ya maeneo ya nchi hiyo. Taarifa za awali zinadai kwamba jeshi la Israel halikutoa tahadhari kuwa litalipua jengo hilo ili kuruhusu raia kuondoka kabla ya kushambuliwa kwa makombora kama sheria za kivita zinavyoelekeza. Afif ameongoza kituo cha televisheni kinachomilikiwa na Hezbollah cha Al-Manar kwa miaka kadhaa, huku akichukua wadhifa huo kama kiongozi wa juu wa kundi hilo. Katika miaka hivi karibuni ameendesha vikao na chombo cha habari akizungumza mizozo ya mashariki kati ya hususan mashambulizi ya Israel magharibi mwa nchi hiyo. Katika taarifa yake ya hivi karibuni kwa umma, Afif alinukuliwa akisema Israel haijafanikiwa kutoa eneo lote lililoko chini ya usimamizi wa serikali ya Lebanon na kwamba Lebanon ni akiba ya kutosha kuendeleza mapambano dhidi ya Israel. Mauaji ya Afif ni mwendelezo wa wimbi la mauaji ya viongozi wa juu wa Hezbollah baada ya kumua kiongozi wa juu wa Hezbollah Hassan Nasrallah kwenye mashambulizi ya mfululizo nchini Lebanon. Nasrallah aliuawa katika shambulio la Israel lililolengwa katika moja ya jengo nchini Lebanon katika mji wa Denniyeh Septemba mwaka huu. Kuuawa kwa Afif na Nasrallah kunaelezwa na mchambuzi wa masuala ya kijeshi wa Al Jazeera kuwa ni mpango wa Israel kusambaratisha uongozi wa kundi la Hezbollah na kukwamisha uwepo wa mahusiano kati ya kundi hilo na ulimwengu. Katika shambulizi jingine, IDF eneo la Beirut Mar Elias imeua watu wawili huku 13 wakijeruhiwa. Kwa mujibu wa waziri wa elimu wa Lebanon, baadhi ya shule na taasisi za elimu ya juu zinatarajiwa kufungwa hivi karibuni ili kuepuka madhara yanayoweza kuchangiwa na mashambulizi hayo, hususan ikiwa ni katikati ya jiji la Beirut nchini humo. Siku ya Jumamosi pekee, jeshi la Israel lilifanya shambulizi na kuua watu 29 na kujeruhi 122 na kufanya idadi ya watu waliofariki tangu Oktoba mwaka jana nchini humo kufikia 3481 huku 14786 wakijeruhiwa.